Unatakiwa uelewe kwamba ukienda mahali, anasema ukienda mahali msipokaribishwa, unatakiwa ufanyeje? Uondoke. Kuna sehemu, kuna milango ya shetani, na hii milango ya shetani kuna mawili: aidha Mungu ataangalia uwezo wako, capacity yako ulionayo, kama utakabiliana nayo, na usipokabiliana nayo Mungu anakuruhusu kuhama. Ndio maana unashangaa kuna baadhi ya nyumba mtu unaweza ukaenda umekaa umepanga baada ya kukaa ile nyumba hata uwezo wa kuongeza kijiko una. Kwa watu wengi ambao mpo hapa, baadhi wengine mpo hapa, wengi naishi nyumba za kupanga. Nataka nikupe hii mbinu itakusaidia. Aliwahi kusema mtumishi wa Mungu mmoja Mwakasege, anasema alienda hoteli. Wakati amefika hoteli kutoka kwenye mkutano, akaitiisha hoteli nzima, ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, hoteli hii kama kuna mapepo, kuna chochote, ninakitisha isifanye kazi. Alivyosema tu hivyo, hita zikaanza kupasuka, maji yakajaa mle ndani, akifunga madirisha yanafunguliwa, pazia zinachanwachanwa, hoteli nzima. Baadaye kila akiomba vitulii. Baadaye anasema akamuuliza Mungu, Mungu, kwa nini issue inafanyika hivi? Wewe mimi si nalitia jina lako tena, tumetoka kwenye mkutano kabisa. Mungu akamwambia, sikia bwana mdogo, umekosea. Wewe umeenda kutiisha vitu ambavyo havikuhusu. Kumbuka nimewambia mwanzo, nikamwambia shetani makao yake ni hapa hapa. Kwa hiyo kama ni hapa hapa, usifikiri utamhamisha aende kokote, ataenda akitoka hapa anaweza akaenda kwa jirani. Kwa Mwakasege alichokosea akaomba eti hoteli nzima, wakati yeye ameenda kwenye chumba, ameenda kwenye nani mmoja. Kuna vita ambayo uliingia, unaweza ukaenda kulala hoteli, ukaenda kulala guest au ukalala wapi, wewe ukaombea eti kwa sababu ni mwombaji. Yes, nakumbuka, I remember nilikuwa na mke wangu, tulikuwa tumeenda mkoani. Wakati nawasimulia hilo jambo kwamba hairuhusiwi ukienda hoteli unaombea hoteli nzima, unaombea nini nzima, ombea ile sehemu ambayo wewe upo nayo, ombea ile sehemu ambayo umeingia, ndo ina uhalali na wewe pale ulipolipia. Dada yangu akaanza kunisimulia, dada yetu wa kwanza, anasema walienda Mbeya kwenye mkutano wa Injili. Walipofika Mbeya, what happened? Kilichowatokea walipofika Mbeya, wamechukua ile nani guest nzima, walikuwa wamenani vyumba kadhaa, wakaombea nani nzima, hoteli nzima. Kilichowatokea, hawakulala, hawakulala. Vita iliyoinuka sio ya kawaida. Halo, naongea na mtu hapa. Kwa hiyo sasa ni kweli Mungu anaweza akakuwafanya uchokoze nguvu za giza, uchokoze falme za giza, lakini sio kila mahali ni pa kuchokoza.